Kukesha ni kukaa katika hali unayojua ya kwamba jambo laweza kutokea wakati wowote. Kama hauna neno hili la nuru ya Mungu, kama huna neno hili ambalo imekutia nuru katika mawazo jinsi ya kuenenda, utatembea gizani. Kesha kwa ushujaa, kwa sababu kila ambacho tunaamini ni kweli na ni hakika, kama vile Biblia inavyotuambia kwamba ahadi za Mungu ni kweli na ni amina.
Hujambo mpendwa, ni furaha ya kwamba tunakutana tena kipindi cha Yesu Yuaja. Ama kwa kweli kipindi hiki chatukumbusha mambo yaliyo muhimu tunapomngojea Bwana wetu Yesu Kristo atakayekuja kunyakua kanisa lake, kanisa takatifu, kanisa lisilo na waa ama mawaa wala kunyanzi. Ninajua vizuri ya kwamba tunasubiri pamoja tuangalie watu wasiotarajia kuingia mbinguni. Kipindi kilichotangulia tuliweza kusema vikundi vya aina tatu, na leo nitatarajia kuongea juu ya vikundi 7 kwa jumla, kwa hivyo vinasalia vikundi 4. Nasikia tu ndani ya moyo wangu kukumbuka neno moja kwamba parapanda itakapolia, Yesu atakaporudi, kutakuwa na mashangao. Mashangao nataka kuita kwa lugha ya Kiingereza surprise. Wakati mwingine tutakapofika mbinguni, surprise ya kwanza wakute wale ambao ulifikiri hawaendi watakuwa wameingia. Surprise ya pili, uingie ukute wale ulifikiri wameenda, waulize wakose. Surprise ya tatu ni wewe na mimi tunaweza kufikiria kwamba tunaenda, kumbe tuwe tumebaki. Surprises kama hizo ziko kwa sababu ya mambo haya ambayo nimeyapitia kinagaubaga. Hebu niseme tena mshangao huo ama mshtuko. Mshtuko wa kwanza ni parapanda iliye mpam, ufike mbinguni kwa sababu ulikuwa sawa, ukute mwingine kule mbinguni ulifikiria kwamba hafiki, au ufike mbinguni umtafute fulani ambao ulifikiri yako sawa, kumbe hayuko sawa. Ama mshtuko wa tatu, ushtukia kwamba watu wameenda na wewe umebaki. Ndio asili kamili ya kuangalia katika kipindi cha Yesu Yuaja kwa makini. Kipindi kilichotangulia hiki nikasema kwamba wa kwanza ambao hatuwatarajii kuona kule mbinguni ni wale ambao hawakumjua Yesu mpaka wakaondoka dunia hii pasipo kumjua Yesu. Kikundi cha pili ni wale waliosikia habari ya Injili na wakakataa, wakaendelea katika tabia zao na anasa zao na ukarabati wa maisha yao, maisha ya ibada ya sanamu, maisha ya uzinzi, ufiraji, ulawiti, wizi, kutamani, wanyang'anyi, kutukana na kadhalika. Ndio, ni aibu kubwa sana ya kwamba watu wengi wanaoshika Biblia kuhudhuria ibada za Jumapili ama Jumamosi, tabia kama hii zapatikana kwao. Ni vizuri tunaposikia injili hii tujihoji. Tuliweza kutazama pia kwa kipindi kilichotangulia kikundi cha tatu ya watu wanaotafuta kwenda mbinguni pasipo kumpitia Yesu. Wengine wanajaribu kutafuta njia ya mkato, wengine wanafikiria kwamba njia zao ni bora, wengine wanafikiria kwamba ni kwa kununua, kwa sababu ametoa fungu la 10 na sadaka, ama amenunua bidhaa vinavyouzwa kanisani, kafikiria kwamba wataingia uzima wa milele. Leo ningependa kuangalia kikundi cha nne, ni wale wanaoitwa waabuduo sanamu ama wanaomwabudu shetani.
Madhehebu ya kuabudu adui ya Mungu wamejitokeza kabisa. Tena leo hii wanafanya kwa uwazi, tena kinaga ubaga, tena wanatangaza kwa kutumia mahitaji ya kawaida ya wanadamu. Wanaahidi pesa, wanaahidi raha, wanaahidi furaha, wanaahidi anasa. Mahali popote ambapo nguvu za giza za shetani zilionekana, zilitumia sana anasa. Unaposikia Biblia inasema kwamba wale wanaoweka miti ya Ashera ama Ashera poles, miti ya sanamu, tangu zamani zile, wale wote walioabudu katika namna hiyo miungu ya Waamaleki na miungu ya wale wote waliofanya wa Moabu, wao miungu ambao unasikia wanaitwa Baal, ambao leo hii kwa lugha nyingine wanajulikana kama Bull. Mmoja ya injili yao ni kutumia anasa. Anasa inaenda kwa namna ya kutendewa mambo mpaka unapagawa, na unapopagawa haujijui unapofanya mambo fulani, unajikuta unasukumwa na msukumo wa mambo yasiyo mazuri. Profesa mmoja aliyetufundisha alifanya uchunguzi juu ya ibada hii ya mti wa Ashera kama vile ilivyofanywa na Waamaleki. Desturi yake ilikuwa ya kwamba mti wa Ashera unapowekwa juu ya mlima, watu wanapokuwa kwenda mlimani kwenda kwa hiyo ibada, wanaenda nusu uchi, kwa sababu wengi wao hawakuvaa nguo vizuri, na wanapofika pale wanapagawa hasa na roho ya uzinzi. Hapo hakuna mume ya mtu na hakuna mke ya mtu, na utendaji wa uzinzi unakubaliwa free. Na ndio maana yake hiyo ibada ya namna hiyo ya anasa ya namna hii iliwavutia watu, kwa sababu ilikuwa raha na uzinzi. Na unajua jambo lolote ambalo linafanya nafsi ya mtu inavutia mtu, watu walipenda kwenda. Hebu angalia maclubs ambazo zimejengwa leo hii, jinsi gani inavyovutia watu. Watu wanaingia pale, na moja ya roho ambazo zinawavutia watu ni roho ya anasa. Watu wakishalewa, vishodo ama hivi vitu vinaitwa condoms ambazo zinasanywa ni ngapi? Kuonyesha kwamba watu wanafanya uzinzi ya wazi iliyokubalika. Biblia imesema kwamba wazinzi hawatarithi uzima wa milele. Kwa hivyo unapoona maclubs ambazo zimewekwa mahali ambapo watu wanakutana kwa maclub, ni moja ya namna ya kuabudu shetani. Ni mtu wa Ashera. Unaposikia Ashera poles iliyowekwa katika Agano la Kale ambao Mungu alichukia, wale watu ambao wamesimamisha clubs, wamesimamisha Ashera poles, mahali ambapo watu wataenda na kufanya dhambi ovyo ovyo. Si wamama wazee, si vijana, si wazee, si watoto, si nani. Ukienda pale unaona mchanganyiko maalum, na si watu wa kawaida, ni watu wakubwa, si magari ya kawaida, magari ya ajabu na ajabu na ajabu. Ni moja ya mahali ambapo watu wanaabudu, ni mahali ambapo roho na nafsi ya watu inashikwa, ni ibada. Na watu wanaoshiriki ibada kama hizo, si Bwana alisema anawachukia? Manabii wa zamani, wafalme wa zamani waliokubali miti ya Ashera iwekwe ili watu wapate kuabudu miungu mingine, Mungu aliwachukia. Hatuna lugha tofauti, hatuna lugha bora ya kueleza ya kwamba mahali ambapo anasa za namna hii, za kuvunja maadili ya Mungu inatendwa kwa uwazi. Kwa uwazi. Unapoona mtu anajipeleka pale, anajipeleka kwa uwazi na atatenda kwa uwazi. Labda hatuwezi kuhukumu, labda kwa sababu sheria za kawaida zinaruhusu, lakini nitatangaza bila wasiwasi, watendao mambo kama hayo hawatarajii ama hawatarajiwi parapanda itakapolia waingie mbinguni. Ndio unaweza kuruhusiwa na katiba ya Kenya, ndio unaweza kuruhusiwa katika katiba ya dunia hii hufanya mambo hayo. Ndio maana yake hata katika kitabu cha Ufunuo mwandishi akatuambia kwamba atendaye dhambi azidi kutenda, na aliye mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Naja upesi. Ujue tu vizuri, ninaweka ramani ujue, ili itakapotendeka usiseme haukuambiwa. Miti ya Ashera, ibada ya sanamu, wanaoabudu adui badala ya kumwabudu Mungu hawatarajii kupata nafasi ya kuingia uzima wa milele. Kikundi cha tano cha watu ambao hawatatarajiwa katika uzima wa milele ni watu ambao walianza safari ya kuokoka alafu baadaye wakarudi nyuma. Kuna watu ambao waliokoka, injili ya Yesu ilipohubiriwa wakainua mkono, wakaenda mbele, wakaombewa, wakaokoka kweli, wakaanza safari. Lakini mwendoni mwa safari walikutana na majaribu, wakakutana na dhihaka, wakakutana na peer pressure, watu wa rika, watu ambao mnapendana nao, ukaonekana wewe ni fala, mshamba, mtu usiyejua dunia inaelekea wapi, ni mtu gani huyu asiyejua mambo gani yanatendeka dunia hii. Wakagairi, wakakengeuka, wakajuta kwa nini waliokoka. Wengine baada ya kuokoka walikuwa wauzaji wa pombe. Maisha ilipoanza kuwa ngumu, kabla ya kujua Mungu watatokea njia gani, wakajutia kumbe wangeendelea kuuza pombe, wakarudi nyuma. Petro sura ya 2 mstari wa 20 ya Petro ya pili inasema kwamba kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho itakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Ukiendelea hapo katika hiyo waraka wa pili wa Petro 2:21 kuendelea mbele hapo, atasema ni kama mbwa amerudia matapiko yake. Mtu akiokoka na kumwamini Yesu, amesimama mbele ya umati na kutangaza kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kutuanzia saa hiyo inatarajiwa, inatazamiwa, inaangaliwa hata na yeye mwenyewe kwamba atatembea katika barabara, ataenda katika mwenendo unaostahili waliookoka. Watatembea katika nuru ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa unayenisikia leo hii, injili hii ninayohubiri sio injili inayohubiriwa leo sana, kwa sababu watu wangependa tujaze umati ya watu wasiotembea katika injili ya kweli. Ndiposa mtu akifanya kugafilika, kurudi nyuma, kukengeuka, kutenda mambo, Akipewa nidhamu kwa dhehebu hili, dhehebu lingine nitampokea, kwa sababu hawakuwa na moyo. Wakati mwingine nashukuru Mungu kwa wale ambao watawasaidia, lakini wakati mwingine si kusaidia. Nakumbuka ndugu moja mahali fulani alianguka, akaoa mke wa pili. Yule mchungaji wake akamsimamisha kinidhamu na kusema, wewe umekuwa hata mfanyikazi shemazi katika kanisa. Lakini ndugu huyu alipoanguka alichukua fungu la 10 double nono na akapeleka kanisani Jumapili. Yule mhubiri alipoona fungu la 10 na amesikia ripoti yake, alichukua hiyo fungu la 10 katika hiyo bahasha na akaenda mpaka kwa huyo ndugu nyumbani Jumapili saa 9. Akamwambia, ndugu, sisi hatuenendi kwa njia kama hii, na hata fungu la 10 lako hatuhitaji, kwa sababu unaweza kufikiria kwamba kwa fungu la 10 unaweza kutununua kama wahubiri. Bila shaka neno hilo halikuwa neno dogo, likaenea kwa wachungaji wengine, hata kwa kanisa lingine tu ambalo lilikuwa karibu hapo. Mchungaji wa hiyo kanisa lingine akakuja akasema, hapana, amekosea, angekuombea tu upate kutubu na kurudi. Ndugu akahama kwa hiyo kanisa, akaenda kwa ile kanisa ingine, akaendelea kutoa fungu la 10. Lakini alioa baadaye mke wa tatu na mke wa nne. Baadaye akalemewa na maisha ya dunia hii, akashindwa na safari ya kwenda mbinguni. Mara nyingi watu wanaporudi nyuma baada ya kuokoka wanaogopa hata kurudiwa. Unajua, unaweza kurudi nyuma na ukionywa unaweza kutubu na kuendelea mbele, na hilo hautakuwa umeanguka. Lakini kuna wale ambao baada ya kurudi nyuma hata kuona njia ya kutubu hawaoni. Kuna wale ambao wanarudi nyuma kama vile Biblia inavyosema juu ya ndugu yake Yakobo. Aliuza uzaliwa wake wa kwanza kwa anasa, kwa njaa ya dakika chache. Akauza uzaliwa wake wa kwanza. Biblia inasema kwamba baadaye alitafuta baraka ya uzaliwa wa kwanza hata kwa machozi, na hakuiona. Esau alilia kwa bidii, alilia na akajuta, lakini majuto haingeweza kumrudisha yeye katika barabara ya kuzaliwa wa kwanza. Mkristo unayenisikiliza, uliookoka na kumwamini Yesu, ni wakati wa kuhimizana na kutiana moyo. Shika sana ulicho nacho, mtu asikunyang'anye, kwa sababu wokovu tuliopokea ni cha thamani kubwa, kwa sababu ukiipoteza utakuwa umepoteza kito cha thamani. Mtume Petro akasema kwamba mtu akipokea wokovu kisha rudi nyuma, maisha yake ya baadaye yanaweza kuwa mbaya zaidi. So uangalie kwa makini wale waliookoka kisha wakarudi nyuma na kukengeuka, hawatapata nafasi ya kuingia mbinguni. Hata hivyo, mlango bado ni wazi injili ya Yesu inapohubiriwa. Petro alimkana Yesu mara tatu, lakini alipotubu na kumlilia Bwana, bado Bwana aliweza kumtumia. Judas Iscariot alimuuza Yesu. Angeweza kurudi, lakini badala ya kurudi aliamua kutupa pesa na kwenda kujinyonga. Wengi wanasema kwamba nimeshapotea, wacha nipotee. Hawa hawataingia uzima wa milele. So wale waliorudi nyuma hawapati nafasi ya kwenda mbinguni. Kikundi cha sita cha watu ambao hatutawataraji kuingia kule mbinguni ni watu wanaoitwa wanafiki. Katika mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo, alikutana na watu wanaoitwa Mafarisayo na Masadukayo.
Waliofundisha sheria lakini wenyewe hawakushika sheria hizo, kawa wanafiki. Walipenda kuvaa mavazi ya kuonekana kwamba ni watakatifu nje. Yesu akamwambia kwamba ninyi ni kama makaburi yaliyopakwa chokaa nje, lakini ndani inaoza na inanuka. Wakati mwingine mambo yetu ya dini, kama Yesu hayupo ndani, ndugu yangu, tunazaa unafiki. Watu ambao wanaweza kuonyesha mambo ya nje, kama mtu mwingine mnafiki Mfarisayo akasema, Mungu alipoenda kuomba, Mungu, mimi si kama huyu, mimi natoa fungu la 10, mimi naomba mara 3, mimi nafanya hii. Lakini Mfarisayo mtoza ushuru alienda na kupiga kifua, hata hakuangalia juu, akaangalia chini kusema, Mungu, mimi ni mwenye dhambi, unisamehe. Mnafiki ni mtu anayedhania ako sawa, lakini hako. Mnafiki ni mtu anayedhania na kuonyesha watu ya kwamba anayo na kumbe hana. Ataweza kuomba, ataweza kuhubiri, ataweza kutangaza, hata wengi wananena kwa lugha na kadhalika. Yesu anatuambia kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na watu ambao watafanana na watu wenye utauwa, watu wanaofanana kama ni Wakristo, watu wanaosafiri kwenda mbinguni, kumbe hawaendi. Wengine wanasema, si unajua tuliomba na miujiza ilitendeka. Miujiza haijasema kwamba utapelekwa mbinguni. Hata manabii wa uongo wanafanyanga miujiza. Yesu akasema katika Mathayo 7 mstari wa 22, wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo Bwana atawaambia, siwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi watendao maovu. Kumbe kuingia mbinguni si katika kutoa pepo. Kuingia mbinguni si katika kutoa unabii. Kuingia mbinguni si katika kuhubiri kwa jina la Yesu. Hapana. Kuna kitu ndani ya moyo unaoona ikidhihirika. Mitandao yetu imejaa wahubiri wanaofanya mambo ya ajabu ajabu na wana maisha ya ajabu ajabu. Kutenda ishara na miujiza, Bwana Yesu anasema si tikiti ya kuingia mbinguni. Hapana. Tunaweza kufanya ishara na miujiza na kutoa unabii kwa jina la Yesu, na bado Yesu aseme siwajui, kwa sababu ya unafiki. Hali halisi ya rohoni, hali halisi ya ndani ya mwanadamu ambaye anayeweza kuchunguza ni Mwenyezi Mungu na mwanadamu mwenyewe. Hali ya roho ya mwanadamu, mwanadamu anaijua. So hatuwezi kufuata watu tu kwa sababu ya ishara. Hatuwezi kufuata watu tu kwa sababu ya unabii wanaotoa na inatokea. Hapana. Angalia matunda, angalia maisha ya ndani, angalia mapenzi ya Mungu katika maisha ya watu kama hawa. Je, wana kibali cha Mungu ama ni kibali cha mwanadamu? Sio wote wasemao Bwana, Bwana ndio watakaopata nafasi ya kuingia mbinguni, bali wale wanaofanya mapenzi ya Mungu. Kikundi cha mwisho na kikundi cha saba ni watu ambao wanaondoka dunia hii pasipo kupata nafasi ya kuokoka. Mtu yeyote ambaye ameshakufa bila kumwamini Yesu, hatutarajii yeye kupatikana katika uzima wa milele. Na hakuna nafasi, ingawa watu wengine wamejaribu kusema eti kuna injili inahubiriwa kule kuzimuni, ni porojo. Wengine wamesema kwamba tukiombea huyu mtu ambaye amekufa awekwe mahali pema peponi, Mungu atasikia. Ni porojo. Biblia imesema vizuri katika Waebrania 9 mstari wa 27, kama vile watu Wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Injili ya Yesu Kristo inahubiriwa hapa. Mtu akiondoka hapa aende azikwe kabla ya parapanda kulia, kama hajamwamini Yesu, maombi yetu haitamtoa yeye. Maandiko matakatifu hayajasema kwamba kuna mahali watu wanaenda alafu katika maombi ya watakatifu atatakaswa, ati mahali pa utakaso, ati purgatory. Hakuna kitu kama hicho. Ni mawazo ya wanadamu ya kuelekeza dini ya kudanganya. Yesu amesema kwamba amwaminie, na imani ni mtu kusikia. Mtu aliyeshalala, aliyewekwa ndani ya sanduku, amewekwa ndani ya mchanga, atasikiaje apate kuamini? Huwezi kuamini kwa niaba ya mtu mwingine. Hapana. Imani ni ya mtu anayesikia, aliye na uwezo wa kusikia na kuamua, kwa sababu wokovu ni katika uamuzi. Yesu alisema kwamba anayesikia na kuokoka, anayesikia na kuamua. Mtu akishaenda kaburini kabla ya kuamua, nafasi, neema, kibali cha uamuzi kimepita. So inastahili kila mtu unaposikia, inaposemekana ni sasa, ndio wakati wa kuokoka. Wakati unaposikia injili hii, ndio wakati wa kuokoka. Nafasi ambapo bado unaweza kumwambia Bwana unisamehe dhambi. Mtu akishalala, mtu akisha kufa, akishaondoka hapa, nafasi ya kuokoka tena pale hakuna. Nirudie tena andiko hili, imeamriwa kama vile imeandikwa katika Waebrania 9 mstari wa 27. Imewekwa, imeamriwa, imewekwa maana ya kwamba imetiwa bila kubadilisha, ya kwamba kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Ukishaondoka dunia hii ni hukumu inangojea. So wapendwa, tusijidanganye danganye kusema kwamba wao tutafanya ibada ya wafu, na baada ya ibada ya wafu tutawafufua wale ambao wako hapo, tutamwambia Bwana aweke mahali pema peponi. Hiyo ni kukengeuza na kubadilisha na kufanya injili ya Yesu Kristo kuwa porojo. Kama ni hivyo, then tuache watu waendelee katika dhambi, na sisi maaskofu tuache kujenga makanisa, tungojee saa ile watu wamekufa, twende katika makaburi yao tumwambie Bwana kwamba sasa hamisha hawa, toa hawa kwa mahali mbaya, weka hawa mahali pema peponi. Then maana yake ni nini kuhubiri? Maana yake nini kutangatanga na kuweka loudspeaker na kuweka ibada? Ina maana gani? Kama kweli watu wakisha kufa, si tungoje akikufa tu enda ukifanyanga ministry ya kuombea waliokufa waende mbinguni. It doesn't work. Katika mamlaka ya neno la Bwana, it just doesn't work. Mtu akiondoka dunia hii pasipo kumwamini Yesu. Ndio maana yake Yesu aliposema jitahidini kuingia katika uzima huo. Fanya bidii, fanya bidii uokoke na udumu katika wokovu, kwa sababu uamuzi ni wa mtu binafsi. Si mama atakuamulia, si baba atakuamulia, si mke wako atakuamulia, si mchungaji, si askofu. Ni injili ya Yesu Kristo. Anayeamini ana uzima wa milele. Naomba ya kwamba Bwana akupe neema hiyo, utambue wokovu ukiwa hai wakati ambapo unasikia, na uamue uamuzi wa busara. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako ni la kweli, wala hakuna siku hata moja kwamba Bwana injili yako imesema neno la uongo. Neno lako halikurudii bure. Naomba kwamba Roho Mtakatifu anenee mioyo yetu tupate kujua njia ile ya kweli na uzima wa milele, kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki.
Ninapenda kutangaza uhuru wa Yesu wa milele. Napenda kutangaza jina hili, Yesu ndiye Mwokozi wa dunia. Jina la Yesu, jina la Yesu, njia yangu